Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji wetu, na wasalimu tena katika jina la Yesu. Tunaendelea na sehemu ile ya kwanza ya somo letu la matengano. Jana nilisisitiza kwa nguvu kubwa kile kilichotokea katika matengano na kanisa kupoteza nguvu yake ya asili. Lakini tunawashukuru sana wale ambao wanatupa challenge. Asanteni. Wengine hata wengine ni kama hawana nia nzuri sana, lakini pia tunawashukuru kwa sababu mtu anapokukosoa kwa nia yake mbaya, unapata nafasi pia ya kumsaidia na yeye. Mwingine kwa nia njema, tunashukuru sana. Mtume Paulo anasema anajitambulisha kama mkuu wa wajenzi, kama mhandisi. Anasema amejenga msingi kamili usio na shaka. Msingi kamili usio na shaka. Lakini anaonya sana wale watakao kuja kujenga juu ya msingi huo, wajihadhari sana wasije wakajenga kwa nyasi ama majani ama miti, bali wajenge kwa mawe ya thamani na fedha na dhahabu. Lakini ikiwa nguvu itatumika sana katika kujenga madhehebu badala ya Kristo, kana kwamba yanaokoa, hata watu wakasifia, wakazoea dini kuliko Kristo mwenyewe, wakaheshimu kuliko Kristo na wokovu wake, hapo hapo sisi basi ni nini hasa basi kama sio kusema wamejenga kwa nyasi au majani au miti? Bidii muhimu ikielekezwa katika kutangaza dini na nguvu kubwa ya imefikisha kanisa mahali ilipo sasa, ambapo hapakupaswa kanisa kabisa, kama Paulo anavyokataza katika Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 3 mstari wa 10. Paulo anasema hivi, acha tucheki haya maandiko. Korinto wa kwanza mstari wa 10 anasema hivi, anasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo Yesu. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyazi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana kama siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Amen. Tunaona Paulo akisema, kwa kadiri ya neema ya Mungu mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi, na mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu angalia anavyojenga juu ya msingi ule. Maana mwingine ikiwa atajenga kwenye msingi ule ambao umewekwa hauna shaka, lakini na atumie dhahabu au fedha au mawe ya thamani, mwingine miti, majani, manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa wazi. Paulo anasema itapimwa kwa moto. Moto utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kwa nini tunasema kwamba athari kubwa sana kwenye matengano, nguvu kubwa iliyotumika ya kujenga madhehebu imetugawanya na haionyeshi tena Kristo, isipokuwa yale madhehebu yanaonekana sana. Kila mmoja anajivunia chake, huyo anajivunia chake. Watu hawajui ya kwamba shetani ni mjanja. Mimi sikatai kule kuwa na dhehebu, ingawa sipendi kwa kiwango ambacho tumefikia, lakini watu hawajui ujanja wa shetani. Shetani anapomdanganya Hawa katika bustani, Lengo ni amtoe kwenye ushirika wa Mungu ambao mara kwa mara wanakutana katika bustani ile. Lakini walipomkosea Mungu, walipoacha ile njia ya kwanza, hakuna mtu aliyewafukuza bustanini. Waliondoka wenyewe, na huko walikoenda ndiko adui alikuwakuta, ili na yeye ajenge ushirika nao. Kwa sababu kama madhehebu haya yatakuwa na nguvu kuliko fundisho la kwanza la kanisa, yakatukuzwa na Kristo akapungua, madhehebu yakazidi, basi makanisa yameanza kupoa sana kwa kiwango cha juu. Si tu hivyo, lakini kumekuwa na uadui wa chini chini. Na ndio jana nikasema hata namna tu ya kumsaidia mwongofu mpya ni vigumu, kwa sababu mtu akitengwa kwa kosa lolote kutoka dhehebu A anakwenda dhehebu B. Akienda dhehebu B wanamwangalia, huyu ana uwezo wa uchumi, huyu ana kazi nzuri, anapewa cheo, kesho ni mzee wa kanisa. Hapa si aliacha mke, hapa si aliacha watoto. Hakuna anayeongea hiyo, kwa sababu wewe huna mamlaka ya kuingilia kwenye himaya ya mtu mwingine. Kila mtu ana misimamo yake, ana namna anavyoendesha taasisi yake, na kwa namna ile kanisa likaendelea kupoa. Ni nini tufanye sasa kama hatutakuwa makini na hili? Ndio maana nikasema hebu turudi tuanze kujenga fundisho la kwanza la kanisa kwa Kristo. Kanisa lijengwe, Kristo ajengwe kwenye mioyo ya waamini. Watu waanze kutembea na Yesu kuliko wanavyotembea na vidhehebu na heshima na kupoteza hofu ya Mungu. Kama tukahubiri injili ile ya kwanza, na yule mkosaji kutoka kanisa A alitengwa akaja hapa hana barua akarudishwa hapa kwa sababu fundisho linafanana, kanisa linaendelea kupata nguvu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wamoja. Sisi ni wamoja. Hakuna kwetu anayejenga na nyasi. Hakuna kwetu anayejenga na majani. Hakuna kwetu anayejenga na miti. Wote tunajenga na dhahabu. Tukiacha kufanya hivyo, tunapoteza kabisa kanisa, tunapoteza kabisa mwelekeo wa kanisa. Kanisa limepotea katika wimbi hili kubwa la mafundisho ya madhehebu na kuanzishwa kwa madhehebu mengine yanayotoa elimu ya uongo, kama vile nilivyosema, kuuza chumvi, maji ya upako na kadhalika, kutabiri uongo tu. Lakini hapo hakuna mtu mwenye nguvu wa kuhubiri injili ya kwanza iliyojaa ukweli. Yule mwenye nguvu ambaye atasimama ahubiri injili ya kwanza ambayo ilikuwa haina matengano. Kanisa lilikuwa na nguvu. Injili ile ilikuwa na wahubiri safi, ilikuwa na wahubiri piwa, wahubiri ambao hawaogopi kukosoa. Kukosoa. Unakutana kwenye mtandao mtu anakuambia hamna dhambi duniani. Unakutana na mtu kama nilivyosema, anasema nyanyueni simu zitapokea pesa. Haya ni mafundisho ya uongo, haya ni mafundisho mafu. Nani leo atakataa, atakemea hili? Nani atakemea hili la kusema dhambi? Watu wanalewa, watu wanaua, unasema hamna dhambi. Watu wananyang'anya wake za watu, watu waasherati, makahaba, unasema hakuna dhambi. Dhambi imekwisha samehewa, Mungu amesahau. Hii ni upotofu. Hakuna mtu anayesimama kukosoa kwa sababu kila mtu anahangaika na lake. Na ili tuendelee kutembea na Mungu, kanisa lazima lirudi mahali pa kwanza. Kanisa lazima lirudi kwenye mafundisho ya kwanza. Paulo mtume alionya mapema sana juu ya matengano katika kanisa la kwanza huko Korinto. Alijua madhara ya matengano pale wanaposema huyu ni wa Kefa, huyu ni wa Apolo na kadhalika. Madhara ya matengano ni makubwa sana, kwa sababu mkitengana ili mpate kundi lazima ukosoe mwingine. Ili upate nguvu lazima umkosoe mwenzako, hata kama anahubiri ukweli, hata kama anasimamia ukweli.
Lazima ulete fundisho linalokinzana na lile alilonalo mwenzako. Lazima ulete fundisho linalokinzana na lile la mwenzako ili usimamishe la kwako. Jana nilisema huwezi kujenga mnara mahali kuna mnara ambao wewe unaokubali. Lazima utafute hoja ya kukataa mnara ule uliokuwepo pale. Lazima ueleze udhaifu wake, kasoro zake, ili upate nafasi ya kusimamisha mnara wako karibu na ule ambao uko pale. Kuwashawishi watu ueleze udhaifu wa mnara ule uliokuwepo pale, ili watoe kwenye wazo la ule mnara na kusema mnara sahihi ni huu. Kama tutasimama kama watumishi wa Mungu wenye nguvu katika ulimwengu wa sasa, ni kuhubiri Injili, neno la Mungu lisilogoshiwa, neno la Mungu lisilogoshiwa, na kuachana na fundisho la madhehebu. Tukihubiri kuhubiri kweli ya Mungu katika kanisa, Injili ya ufalme. Yohana alianza kuhubiri akisema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alipokuja akasema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini Yesu katika sura ya 24 ya Injili ya Mathayo akaeleza dalili ya siku za mwisho, ambayo sasa kwa kweli dalili karibu zote za siku za mwisho zimekaribia, zinaonekana wazi. Dalili zote za siku za mwisho leo unaziona. Injili imehubiriwa kila mahali, matetemeko kama unavyoona, njaa kama unavyoona, taifa kupigana na taifa kama unavyoona. Akasema injili itahubiriwa kila mahali. Injili imehubiriwa kwa njia nyingi sasa. Hata katika nchi za komunisti injili imehubiriwa na uovu umepanda sana, ukweli umeachwa. Watu wangependa kuhubiriwa injili ya baraka, injili ya mafanikio, injili ya mafanikio, injili ya magari, injili ya kutajirika. Dunia inahubiri nini? Tangu asubuhi nenda sokoni, watu wanafanya biashara, watu wanabadilisha fedha, watu wanauza na kununua. Si hayo ni mahubiri ya maendeleo? Kwa nini katika nyumba ya Mungu injili ya ufalme isihubiriwe? Kwa nini watu hao wasihubiriwe habari ya kwamba siku moja wataondoka, watakwenda mbinguni? Pamoja na kwamba kuna umuhimu wa kuhubiri mafanikio, lakini kama kila siku mhubiri anasimama anahubiri, kesho utajenga, mwaka huu utajenga, hautabaki kama mwaka jana, it's fine. Lakini ningependa niseme ulimwengu tayari unahubiri mafanikio. Injili ya ufalme ihubiriwe kwa nguvu kubwa, watu warudi kwa Mungu. Huwezi kusikia habari ya dhambi kabisa kwenye kanisa la leo. Hakuna mtu anayekemea dhambi, hakuna anayeonya dhambi, hakuna mtu anayesimama kidete. Kwa nini? Kwa sababu tumeibiwa, tumehama lengo, tunahubiri kile ambacho hasa sio cha mwito wetu. Hebu turudi tuhubiri injili ya ufalme. Yesu Kristo karibu atarudi. Kila mmoja na jihadhari juu ya injili ya madhehebu. Tuhubiri injili ya ufalme. Yesu Kristo karibu atarudi. Watu wa Bwana wakifundishwa, wakajaa Roho Mtakatifu, wakayaandaa mawazo yao ya kwamba duniani hata kama wana mafanikio ni makazi ya muda, wasisahau kwamba siku moja watakwenda mbinguni kuishi na Mungu milele. Hiyo ndio injili ya ufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Watumishi wa Mungu, tuhubiri injili ya ufalme, kurudi kwa Yesu Kristo, maisha matakatifu, maisha masafi, maisha ya ushirika, ndipo tutakapokuwa na nguvu kusimama katika uso wa nchi. Ulimwengu wote watu wana mateso sana, pamoja na fedha. Hao watu wenye fedha hawa, hao watu wenye magari, hao watu unaowaona leo wana maendeleo makubwa, hao watu wana vyeo vikubwa, wana mateso, wanahitaji kusikia uponyaji wa Yesu. Hiyo ndio injili. Wanahitaji jinsi gani Yesu alivyo na majibu kwa maswali yao. Hiyo ndio injili, sio mafanikio. Mafanikio watu wanayo. Injili ya ufalme. Na injili ya ufalme imekufa baada ya madhehebu kuhubiriwa, baada ya kuhubiri habari ya madhehebu, baada ya kuhubiri habari ya dini kuliko habari za Kristo. Ndio kanisa lilipokufa, ndio injili ya ufalme ikaachwa, wakaanza kufundisha injili nyingine, kanisa likaanza kupotea. Mimi nasema turudi kwenye ukweli. Yesu Kristo yu malangoni na neno la Bwana litaendelea. Amen.